Polisi katika kaunti ya Embu sasa wameanzisha msako wa kuwatafuta wezi waliovunja nyumba ya hakimu mmoja katika mtaa wa Kaunda usiku wa Jumamosi na kupotea na vifaa vya kielektroniki vya thamani ya mamia ya maelfu ya pesa.
Na shughuli hii ilifanyika wakati hakimu huyo alikuwa ameondoka kutembelea familia yake Nairobi.
Mwanahabari wetu Ken Nyaga ana taarifa hiyo kikamilifu.
Nyumbani kwake Hakimu Nyakweba, shughuli ya kuboresha milango na madirisha inaendelea. Hii ni baada ya wezi kuvamia makazi yake usiku wa Jumamosi katika mtaa wa Kaunda na kupotea na mali ya thamani kubwa. Inaaminika kwamba wezi hawa walipenya ndani kupitia shimo hili walilolitengeneza kwenye uzio wa nyumba yake. Habari ya kuvunjwa kwa maskani yake ilimfikia akiwa nyumbani kwake Nairobi alipokuwa ameitembelea familia kwa likizo fupi.
Every Friday, I go to my family in Nairobi and leave this house. But there's somebody at the SQ who takes care, who puts on security lights at night and switch them off in the morning. So on Saturday evening, she put them on, everything was normal. But coming back on Sunday morning at 6 a.m., she found the house broken into. She's actually the one who called me to inform me that the house has been broken into. I called the police. And I came later in the day, yesterday, at around 3 p.m. I confirmed indeed the house was broken into and the household items stolen.
Licha ya kuwa usalama katika maskani hii umeimarishwa, wezi hawa waliweza kuingia ndani kupitia mlango wa jikoni baada ya kukata mlango huo na kifuli kwa kutumia vyuma.
So they struggled. They must have been very energetic people with very strong weapons, whatever they used to break that door. Yeah, that's how they gained entry.
Polisi kwa upande wao sasa wamekemea vitendo hivyo na kuanzisha msako mkali ili kuwapata wahusika wote waliotekeleza wizi huo, huku ikidaiwa kwamba huenda walitoka katika kijiji jirani cha Kathita ambacho kwa muda kimekuwa maficho ya wezi wengi wanaonyanyasa wakazi wa mtaa huu. Ken Nyaga, Runinga ya NTV kutoka kaunti ya Embu.